Wamenipikia uji, wamekunywa humo ndani, wanasema yatima sijui nini.
Ujua itima tena.
Haki ya Mungu kabisa kabisa.
Mama, mzee halali usiku. Mzee halali usiku.
Mtazamaji wa WEMU Online
Halali kweli.
Halali kweli?
TV, pembeni pale unamuona mke wa babu.
Unafikiri uongo? Halali.
Unaitwa nani dada?
Halali. Mimi Mariamu Salum.
Unaitwa Mariam Salum.
Ngaengwa.
Una umri wa miaka mingapi?
51.
Babu unasema anaitwa
Mariam Salum Ngaengwa.
Mariam Salum Ngaengwa.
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 Ehe, hapa mzee mume wako analalamika kwamba halali, ni kweli?
Kweli.
Halali?
Halali.
Unaona?
Anafanyaje?
Toka mwezi wa 8 mwaka jana mpaka leo.
Umeona?
Mtazamaji, unaona mke wa mzee hapa ndio anazungumza, na tumeanza kuzungumza na babu awali kabisa, huyu dada hakuwepo ndio amefika.
Ana
Kwa tangu mwezi wa 8.
Mwaka jana alivyoanza hiyo shida ya macho. Kwenda Kibaha kwa pale nani Kiluvya, tukapima kaonekana ana presha ya macho. Tulivyorudi hapa ndio hali ikawa inaendelea, ikakaa mwanzo hiyo ikawa macho, tabu ya macho. Sasa ikakaa kufika kati ndio ikatokea hilo tatizo hilo.
Analolisema.
Ya kusema mwenzetu huyu anaona watu sisi hatuwaoni.
Mm.
Ndio, lazima sema muongo tu.
Anaona watu sisi hatuwaoni.
Hawaoni.
Ana usiku kucha halali. Yeye kulala kwake kuanzia saa 11 ya alfajiri ndo anapata usingizi sasa, ndo analala pa.
Mm.
Lakini ikifika mchana kazi ndo moja. Anaongea na mpaka hivi.
Mm.
Kwa hiyo unakuta anabishana nao
Sasa yeye ana yani usiku inapokuwa usiku, yani mzee ana ni nini anacholalamikia?
Anabishana nao.
Yani au anaongea nini au anasemaje?
Analalamika wanataka kumchukua mara nyingine.
Okay.
Time nyingine mara nyingine wanataka kumpiga na mikuki.
Mm.
Time nyingine wanataka kumbeba kwenye matoroli, time nyingine wanataka kumbeba kwenye vigari, time nyingine wananchimbia hapo kaburi hapo.
Sasa kwenye vitanda.
Hapo kwenye mkorosho.
hapa kwenye mkorosho
Kumbe mambo madogo, mambo
He?
hapa,
yenyewe hata tukisimulia hata vile tunaona aibu mwe.
Aibu aibu.
Mm.
Mambo yenyewe mengine kama anakuwa aibu.
Mm.
wala hamna cha aibu ndugu yangu kutafuta msaada wa maombi. Mshajaribu kwenda kwenye maombi kwa shehe?
Kwenye kwa shehe tulienda.
Mashehe wapo hapa, wamekuja hapa wameomba.
Tulienda, alikuja hapa kaomba omba. Lakini hali ni hivyo hivyo. Siku hiyo
Hamjapata nani nafuu hata kidogo walipoomba?
hamna.
Mkijaribu labda kwa wachungaji hapo ndani hapo.
Hakuna siku hiyo tumekaa pale, tulikaa hapo. Mimi niko ye kakaa hapo, mimi nikakaa kule chumbani na wajukuu zangu tunaangalia picha. Mara ananiita Mama Juma, Mama Juma njoo, mwenzako watu wamenipigilia msumari.
Hapo.
Unaona? Watu wamenipigia msumari. Mimi nikasema yeye sasa alikaa hapa hapo ukumbini.
Nani anayesema hivyo?
Watu wamenipigia msumari, njoo kwanza uangalie. Mimi nikaona kama utani tu. Kweli kuja nikaukuta msumari ulikaa hapa, wamesimamisha hapa. Ndi.
Hebu muonyeshe mtazamaji hapa msumari ulipochomwa hapa.
Hapa sijui kama upo.
Kuna alama hapa.
Kuna alama basi hapo.
Ikachoma ndi.
Mhm.
Mimi nikachukua ule msumari nikauchomoa, damu zikawa zinamwaga kwa mkono wangu.
Kwa mkono wako kachomoa.
Nikachomoa
Ulitumia kitu gani?
mkono tu
Mkono.
Damu zikaanza kumwagika.
damu zikaanza kumwagika, ikatoka damu, nikaweka na madawa tuliti kwa ajili ya kusimama damu ile. Basi. Kwa hivyo lo zoezi lipo tu kila siku ya Mungu.
Silali.
Maanake sasa hivi tena tumefanya kama tumeshazoea.
Silali usingizi.
Kwa hiyo na wewe sasa si haulali tena hapo.
Halali.
Time nyingine silali, time nyingine usingizi sina habari, mtu unaweza ukapitiwa.
Halali.
Siku zote utaweza kukesha tu. Mwingine anapitiwa usingizi nalala, yeye anaongea. Basi mimi nikiamka na nikuta anaongea.
Lakini hapigi, hafanyi chochote.
Akija akanicheki.
Wananitishia kunikaba, wanikabe ili mimi wakiniua wanipeleke pale penye mkorosho.
Wanamtishia, time nyingine anataka kumkaba.
Hati sadaka mimi hao sio ndugu zangu. Wale walipika kalamu mimi sio ndugu zangu, wala si baba yangu, wala si dada yangu, wala si kaka yangu.
Lakini hajaenda hata kuchota maji.
Kampuni hii mimi sijafanya kazi, sija nani, wala sijui kampuni hii inatoka wapi.
Majamu yote imemwaga.
Kama ni Freemason inakaa Dar es Salaam. Hii kampuni inaua watu, nilikuwa nauliza. Kuna mama mmoja mwanasheria ambapo alikuja hapa, nikamuuliza mama, ipo kampuni hii inaua watu? Kusema kwao hawa ambapo mpaka apige tochi ya blue ndio nijue, wakakataa. Wazungu watatu walikuja kule ndani, waandishi wa habari walikuja kwanza wengi tu, wakaniandika mimi kule.
Walikuja waandishi wa habari, sijui wenyewe wanapeleka kwenye bunge lao huko, maanake hawa karibuni 200,000 300,000 wapo hapa, unaona.
Wakiandika wanafanyaje?
Wakaja vijana fulani wa pikipiki wakanipiga picha sana sana sana. Huyu bwana
Wewe waulizi mnapiga picha kupeleka wapi?
mimi niliwauliza, nyinyi mnapiga picha mnapeleka wapi? Baada ya kusema kwamba huyu mimi mtu nimemkaribu hapa, kusema kwamba bwana lima, baada ya macho wewe umepasuka, nimepasuka macho yangu, wewe lima tu unataka hivi. Alinionyesha mbegu ya miogo hapa Tanzania hakuna. Nikamwambia bwana, mimi nataka mbegu ya miogo hiyo nikatie kipande, akakataa. Mimi nikabaki ndani ya kitanda. Wale walionipiga wale wa vijana wa pikipiki wakaambia kwamba muweni huyo, wakakataa. Wakasema sisi kumbe katukaribisha, ya nini tumuue? Wakaja vijana wa besikeli.
Wachungaji mnaotazama, mapadri, mashehe, manabii, mitume, msaidieni babu hapa ili wanaomkaba na kumsumbua wamwache huru.
Manabii.
Na babu tayari ametengeneza nani kama hii hapa unaiona, anakuambia ya kuachapia.
Kwa chapia.
Kweli mtazamaji, hii inamchapa Freemason. Ndugu yangu Gadi, hii inamchapa,
Ndo mzee inamsaidia.
Inanisaidia.
inamsaidia kisaikolojia.
Hii hapa inanisaidia mimi kwa sababu nini? Nawafukuza namna hii. Hawa mabwana hawa wanataka nyumba, wamezoea kuwadhulumu watu.
Na mjukuu wako naye anawaona.
Mjukuu wangu hawa hawaoni. Na Rais Samia Suluhu, uangalie jinsi tunavyoteseka. Kwanza kwenye hela sijapata, alafu sasa mimi hawa mabwana wanataka kuniua, na mmeambia watulie walime tu, sikuwafukuza wala sikuwafanya lolote. Leo wanataka kuniua kunipeleka pale, inakuwaje? Serikali naomba msaada wao, inipatie msaada wao kwamba hao mabwana labda kwa nyamazisha. Mzee Abubakari Zuberi, naomba msaada wako pamoja na mashehe wote wa Tanzania, mapadri wote wa Tanzania, naomba msaada wenu. Kosa langu nini kuwakaribisha limeni? Kosa langu nini kuambia mlime hapa mpaka mshindi wenyewe? Hilo ndio kosa langu, wanataka kuniua mimi. Kwa hiyo kama hata leo hii sijui, lakini leo, siku hizi leo hii hawawezi kuniua kwa sababu mmekuja vyombo vya habari. Watasema wapi? Na mimi nawaambia jamani, mimi na ndugu zangu wana ile nani kamera ile Yuto, inaitwa Yuto. Hata kama ulikuwa bahari ya 18 wewe utaonekana wewe ndio uliyeua. Wewe ndio uliyeua.
Babu.
Inatisha.
Babu umetisha. Na hapa ndio unaambiwa kuna kaburi.
Hapo tena ndo ataongea mpaka basi.
Kusudi mama, sikiliza, ngoja nikwambie, ufungulie. Mimi nasema hivi, ufungulie kusudi ufungue.
Yaani atarudia mara 10 wakati wameshasikia tena.
Mimi nasema hivi, kusudi wale wasikie, kama wamesimama mlangoni hapo ndio kazi yao, wasikie jinsi wanavyotaka kufanya, waliofanya kutesa,
Wanavyokutesa.
Umepiga Kiingereza hapa balaa.
wananitesa. Wananitesa.
Au huenda una
Kwa hiyo huku kote ni kwako babu. Huku ni kwako. Eti ni kwa babu.
Hii nyumba alijenga wanangu wawili, na akasema ukifa nakuja bomoa na trekta.
Kwa nini?
Uchungu wanakuja kila siku watoto hapa mimi kusikiliza habari zao hapo, lakini wamening'ang'ania tu, wamening'ang'ania tu. Kwa ajili gani? Nyinyi mnataka nyumba hii na ile pale, nyumba mbili eti na nafasi kubwa milioni 12.
Si dhuluma hiyo jamani. Huku ndio kwa babu ambako Freemason wanakomtesea basi. Na miogo kule kote huku ni kwake. Ndio babu anakolalamika wanataka kumuua. Huku kote amewaambia eneo lote hili basi wampe milioni 12, lakini wameshindwa kumpa. Basi ndio manyanyaso usiku kucha, babu wa watu halali. Na mti ndio huo mkorosho tena, kaburi liko hapa.
Alikuwa anasema Morrison. Mzee alikuwa anasema
Fimbo yeye kuendea uani, na hata hivyo mara ananipoteza, mara ananifuata kule kule uani wengine. Yani hawa mimi nawashangaa sana, nawashangaa vibaya.
inawezekana sasa wanahitaji labda hawaelewi Kiswahili, atakuwa uonge nao Kiingereza. Uwaambie siwataki kwa Kiingereza.
Baadhi ya wengine lo Kiingereza
Uwaambie kwa Kiingereza mimi siwataki mtoke humo.
lo hawezi, kwa sababu siwezi mimi.
Ndio watakuelewa.
Kwa sababu nini? Kwanza nasikitika sana, nasikitika mimi, nasikitika hawa kunifanyia mimi ubaya, ikiwa kama mimi wao niliwaambia limeni. Hawa mimi wanifanyia ubaya kwa ajili gani? Ikiwa hapa wamejenga na kule Mimi naiomba serikali, Mama Samia Suluhu namuomba, mama nani mashehe, mapadri, maskofu, nawaomba kwa roho moja.
Hebu nichukue wote mpaka mimi.
Kosa langu nini?
Kwa hiyo leo mimi Dorothy Gwajima, Mama Dorothy Gwajima.
Mama? Ehe.
Gwajima.
Gwajima. Mama Dorothy Gwajima, nakuomba kwa heshima yako kubwa sana, ambapo mimi niko chini ya miguu yako, uniangalie makosa yangu nini kwa karibu watu hawa. Leo hii kama nitalala kwa usalama, najua nyinyi vyombo vya habari, hata nikifa kesho wakiniua leo mtakuja kwa kamata tu hawa kusema kwamba nyinyi ndio mliyemuua. Na wanangu wanasema hivyo hivyo, nyinyi mkimuua mzee huyu, nyumba ile pale wana watoto 11 hapa 8 jumla 19 watashindwa. Hawa maana yao kusema kwamba kule shamba bwana watafanya nini na sisi bwana majini nje, majini kavu. Unaona bwana, ndio hawa. Lakini mimi sikuwafukuza hawa.
Jana
Mtazamaji wa Wemu Online TV, ninakutana na binti yake mzee ambaye umemwona pale, macho yake hayaoni, mzee Mweneke. Haya dada, habari za leo? Nakuona uko shamba, sijui ni katika bustani.
salama tu.
Leo tumefanikiwa kumuona mzee wako.
Ndio.
Hali inaendaje ya baba?
Hali sio nzuri kusema kweli. Hali sio nzuri kwa sababu mwaka jana alichukuliwa yule mzee, alipelekwa Kibaha, aliambiwa Kibaha kule kuna hospitali ambayo inaweza ikamsaidia macho.
Ya macho.
Kwenda kule akaambiwa kuwa ana presha ya macho, kwa hiyo awe anakula dawa kila siku. Sasa alipewa dawa, alivyorudi nazo akatumia, zilivyoisha. Sisi tena tuliokuwepo hatuna uwezo. Ndugu zetu tunao, tumezaliwa 7 sisi kwa baba, lakini hatuna uwezo. Kwa hiyo tuobaki tunaangalia tangu kumaliza hizo dawa mwaka jana mpaka sasa hivi hali yake
Mbona anasema na kijana wake mwanajeshi ambaye ndio amejenga ile nyumba?
hamna. Ni mtoto wa ndugu yake. Ni mtoto wa ndugu yake ambaye mtoto wa ndugu yake, lakini huyo ambaye alosimamia hii nyumba ni mwanae wa kwanza, kwa sababu mimi mwanae wa pili, wa kwanza wa kiume yupo Chanika pale.
Aha, ndugu yenu. Aha. Sasa kuna mtu pengine anatazama, kuna mashehe, wachungaji, mapadri, unawaambia nini?
Kama inawezekana, kama tutapata wepesi huo, tunaomba mtu amsomee dua ili mradi hali yake ipate kwenda sawa. Sisi wenyewe tunajisikia vibaya kutokana na mzee wetu jinsi anavyoteseka.
Na una habari kwamba usiku halali? Maana naona wewe uko mita chache kutoka kwa mzee. Mama yule kakwambia, maana yule naona kama mama mdogo.
Yule mamangu mdogo
Mama yenu yuko wapi?
Yule mama mdogo, lakini baba alizaa naye watoto watatu.
Aha.
Mimi ni mama tofauti.
Kwa hiyo wewe mamako alishaga fariki.
Mamangu mimi amefariki.
Kwa hiyo unataka watu wampigie dua mzee wako. Maana anateseka usiku halali.
Anateseka halali, yani hata sina tuma sana, ila hatuna uwezo wote wa jinsi ya kufanya.
Poleni kwa kuuguza pia.
Haya.
Lakini hata misaada ile ya TASAF ina mzee analalamika kwamba nayo pia hapati. Hii si imekuwaje hii?
Watu wanafungia hapo hapo kwa na uongozi wa watendaji hao wenyewe wanaweza kufanya vitu ambao viongozi hao wa ngazi za chini ndio naona wanazuia, ila nasikia kuna baadhi wengine wanapata na wengine hawapati.
Au anamuona mzee ana uwezo?
Wanamuona hana uwezo, ila wamemuona kuwa hana mwene msimamo kwake yeye kumsimamia ile swala.
Wa kumsimamia. Babu, yamkini mtu amesikia kilio chako, anataka kukupata, anawaza hivi mimi nafikaje katika hicho kitongoji? Hebu mpe namba yako.
Sasa nambari yangu 0783 26 16 86.
Hebu irudie tena.
0783 26 16 86.
Kitongoji hiki, mtazamaji wa Wemu Online TV, kinapatikana Chanika Homboza. Kitongoji gani hiki?
Kitongoji cha nani Mpera.
Kitongoji cha Mpera. Kuna mipera mingi nini?
Hapana, jina tu.
Ni jina tu.
Kitongoji cha Mpera hapa. Ndio kitongoji hicho kwa Machai. Akifika pale Homboza aulize kwa Machai wapi?
Oh, wakati wa kula hawakusumbui.
No, wanaingia miguu yao inatumbukia kwenye bwana hao wanakusudi wanatumbukia kwenye sahani, lakini wengine
Ha.
Kule unakokula?
Wanatumbukia kwenye ugali. Mimi nakula, nitafanyaje? Nitafanyaje?
Maskini mwe.
Hata kwenye chakula wanatumbukia. Mimi nitafanyaje?
Se.
Lakini kuna wengine ukiwauliza nyinyi kampuni yenu inaua watu, kwanza wakiniona tu wananiangalia, wanasikitika, wanatingisha kichwa.
Sasa mbona wasiwaambie wenzao kwa?
Wananiona kuna matabaka na matabaka humu ndani. Wengi tu walikuja
Sasa kama kwenye kula wanakusumbua.
tunakula wote, mimi na mke wangu na watoto pamoja tunakula, lakini mimi bakuli yangu mimi na sahani yangu wanatumbukia.
Ungetaka kuongeza mtoto saizi ungeweza kweli?
Mimi kuongeza mtoto wa kuzaa naweza nikazaa.
Uzae, Hawakusumbui hapo ukitaka kuzaa.
Na nikitaka kuzaa mi bwana no, wasinisumbue, nakwambia chandarua yote wanazunguka wao. Au nafanya kazi kampuni hii pale.
Waonevu sana hao. Saa nyingine babu ukiwaona sema mshindwe kwa jina la Yesu, ita Yesu.
Ndio maana mimi nikasomea ule ukurasa 314. Unajua mimi nilisomea ule ukurasa aliyesema mwenyewe Bwana Yesu kwamba eti kama kuna kiongozi wa mstari wa mbele anayeweza akakutatulia matatizo yako bila sababu yoyote, bila kosa lolote, hata mara 100 sio dhambi wala sio vibaya, unaweza kumsamehe mtu. Na hao mimi niliomba msamaha, jamani, mimi mnaniona mimi nimekosa? Mimi sina kosa. Mimi nimekuambia sintowafukuza hata nusu. Kwa sababu kuwafukuza mimi nitafukuzaje? Macho sina. Wakinipa milioni 12 nyumba mbili, mimi naondoka.
Haya babu.
Asante sana.
Mtazamaji, huyu ni shemeji yake babu. Unaitwa nani kaka?
Mimi naitwa Ali Machai.
Nimekuona na panga, kwa nini usitumie hilo panga kuwafyeka wanaomsumbua mzee wetu?
Hao wanaomsumbua hawezi kuonekana. Sababu unaweza kuchukua panga lako kwa sababu unamkata, kumbe unajikata mwenyewe.
Naona.
Aisee, inawezekana.
Ila yeye sababu yeye ndiye anayewaona kwenye macho yake.
Naona mimi.
Na hayo macho yenyewe hayaoni. Unaona, lakini yeye anayaona.
Lakini ndio maajabu yeye anawaona.
Mpaka siku anasemaga wakati mwingine, bwana mimi hapa wewe jamani nimejichoma, utakuja kutoka umekachomwa na msumari mguuni. Umeona, ashawahi kutolewa na damu kabisa na msumari umetolewa hapo kwenye mguu wake ule ashawahi kuchomwaga.
Na damu unaiona.
Umeona, na watu washajulikana. Sasa sijui kwamba kuna mazingira gani yanayomsumbua.
Na ndio hivyo analalamika, sio wanakuja wanataka nyumba, kashawaambia wampe milioni 12 imewashinda.
Sasa kwamba ndio hao watu wenyewe anawaona, naona yeye tu. Sisi hatuwaoni na hao watu na hawaonekani.
Hasa na hiyo milioni 12 sio atampa nani?
Watoto kama huyu shemeji yangu, huyu mwenyekiti wa kitongoji na
Sasa hiyo
Huyu ni mwenyekiti?
mwenyekiti mwenyekiti wa kitongoji.
mwenyekiti wa shida.
Na mimi nawaambia hapa pana yangu kubwa.
Usiniambie ni kiongozi. Unawaambia nini? Manake nimeona hapa anaomba mufti aje angalau amsaidie ampigie dua. Wewe unasemaje?
Hiyo yote inawezekana. Kwa sababu kama madua yenyewe tushasoma, mpaka mwenyewe naanza kumwambia bwana usome kwa kila muda, hata ukitaka kulala lazima usome ilasi. Unaona, ili mradi hao wabaya wataepuka na nao watakukimbia kama ni wabaya. Anafanya hivyo, lakini mambo ni bado hayo hayo tu.
Unawaambia nini Watanzania basi wanaotazama hapa?
Naomba kama kuna, maana sasa hivi kuna teknolojia nyingi.
Sasa sawa shemeji.
Inawezekana kwamba yeye kichwa chake labda kina kwenye ubongo huko kuna matatizo fulani yanasababishwa hilo kwa kuliona hilo swala.
Shemeji yangu
Na hata hayo macho inawezekana macho yamekufa, labda ni mazima, angepata huduma za kiteknolojia za kisasa.
Naona anahangaika kunyanyuka, unaenda sasa anafika mwenyewe kwa mguu.
Anaenda toilet huyo. Anafuata ngazi, anapokaa hapo ndio unaweza kuona mambo yanafanyika hapo hapo basi. Najua sinajua tena uzee.
Uzee yule sema ugonjwa tu mpaka amepinda.
Yaani amepita kwa ugonjwa, kwa uoga sasa. So unajua kwenye kutembea anakuwa na wewe kama ataanguka. Kwa hiyo anachukua balance ya kiinama labda kidogo anapata balance.
Lakini hakuwa hivyo.
Lakini hakuwa hivyo, kuinama huko kumezidi. Baada ya kuwa na matatizo hayo.
Haya bana.
Tukufanye nini vipi? Nyinyi viumbe mmeumbwa na Mungu. Na sisi viumbe tumeumbwa na Mungu. Na wote binadamu wanatoka Kenya, wanatoka Uganda, wanatoka Malawi, wanatoka Tanzania, wanatoka
Mtazamaji, huyu ni mwenyekiti wa shina.
Kwa shina.
Ukiwa mwenyekiti wa shina unaongoza nyumba 10 ngapi?
Mimi naongoza nyumba kama 40. Kwa sababu na wajumbe wa nyumba 10 wapo 4 wa nyumba 10. Unajua?
Ingekuwa kule Dar es Salaam ina maana wewe ni mwenyekiti sasa wa serikali ya mtaa.
Ni mwenyekiti, ingekuwa ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
Nimeambiwa panaitwa kitongoji cha Mpera, Homboza, Chanika.
Hiyo Homboza ni Kisarawe.
Aha, huku kumbe Kisarawe.
Ni Pwani Kisarawe.
Pengine mtu akataka kufika huku kwenu, mawasiliano yako ni yapi?
Mimi namba yangu ya simu natumia namba ya Airtel 0746 0789 40 46 86. Nirudie tena 0789 40 46 86. Namba yangu ya Airtel.
Huku mnachofaidi ni upepo tu, kama hivi hali ya hewa nzuri.
Huku si wakati wa corona watu wakaja kujificha huko, wanakimbia corona, wakuja hapa upepo mzuri, basi mambo yanaendelea.
Wanapona. Maana hapa unaona miti tu inapepea na nini.
Hali ya hewa tunashukuru alhamdulillah.